Ndugu mnaotufuatilia kupitia channel hii ya Ustadh Shafii Online TV, ni mwendelezo wetu wa kuwaletea mambo mazuri ambayo yanapatikana kupitia channel hii na vipindi mbalimbali ambapo vinahusu masala ya dini, kwa maana Qur'ani, kwa maana Waislamu ama dini ya Kiislamu, lakini pia dini nyingine ambazo isiyokuwa za Kiislamu, lakini pia mijadala mbalimbali ambazo hoja zinatokana ndani ya Qur'ani na Biblia. Na leo tupo katika mada maalum ambayo itaenda kwa jina la amri 10 ambazo zinapatikana kupitia Biblia na amri 10 ambazo zipo ndani ya Qur'ani. Japokuwa wengi wao wanadhani amri 10 ambazo zinapatikana kupitia Biblia basi katika Qur'ani hakuna. Leo tunaenda kuziangalia, lakini kabla ya hapo nikukaribishe kututazama, lakini pia nikukaribishe kutufuatilia na kutusikiliza kupitia online hii ya Ustadh Shafii Online TV, nikiwasalimu kwa salamu iliyokuwa adhimu kabisa kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni kutusikiliza na kutazama, kufuatilia kipindi hichi chenye mada ya leo ambayo inaitwa mada 10 ama amri 10 katika Qur'ani na Biblia. Tunamkaribisha shekhe atuweze kutufungulia kipindi chetu. Sheikh Shafi, karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Sheikh Saidi, tumeamua kuisema hii mada kwa sababu tumeona kelele nyingi ambazo zinazoonekana kwamba Waislamu hawafati yaliyomo katika kitabu cha Biblia na wanajaribu kuainisha baadhi ya amri ambazo Musa alipewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Musa alipewa. Sasa inaonekana Waislamu labda hawana zile amri zilizopo katika Bible.
Ndio.
Lakini Sheikh Saidi, Waislamu hatukatai vitabu vilivyotangulia.
Ndio.
Muislamu akikataa Torati, Zaburi na Injili anatoka kwenye Uislamu, kwa sababu ni vitabu ambavyo Mungu ameviteremsha, lakini ameviteremsha zamani sana ili viwe viongozi kwa watu.
Ndio.
Mungu maneno haya kuyatia nyama anayasema katika sura ya 3 aya ya 3 Qur'an.
Sawa sawa, tusome hiyo sura ya 3 aya ya 3.
Soma hiyo 3:3 aya ya 3, tuyatie nyama tunayoyazungumza.
Ndio. Sawa sawa. Katika hali ya kuyatilia nyama tunasoma sura ya 3 aya ya 3, ikisema Bismillahirrahmanirrahim.
Aya ya 3 ndio. Aha. Anza. Aha.
Amekuteremshia kitabu kwa haki,
Mungu anasema kumwambia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam,
amekuteremshia kitabu kwa haki. Aha.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake.
Kusadikisha ni kukubali. So Sheikh Said, neno sadaka ni kukubali.
Ndio.
Qur'ani inakubali vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani. Aya hii Sheikh Said inatuonyesha kwamba Mungu aliteremsha vitabu kabla ya Qur'ani.
Ndio.
Kwa hiyo Qur'ani ilipokuja Sheikh Saidi inakubali vile vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Qur'ani. Endelea.
Na aliteremsha Taurati na Injili.
Sikia maneno ya Mungu. Na aliteremsha Torati na Injili. Vitabu vingapi hivyo?
Viwili.
Torati na Injili. Endelea kidogo.
Zamani ziwe uongozi kwa watu.
Umeona? Zamani, sio sasa. Ina maana hivyo vitabu havifanyi kazi sasa.
Sasa.
Zamani ili viwe uongozi kwa watu. Ina maana wale watu waliokuja kabla ya Mtume Muhammad walikuwa wanaongozwa na Torati na Injili.
Ndio.
Torati ni sheria aliyopewa Nabii Musa. Injili ni habari njema aliyopewa Isa alaihi salam.
Salam.
Daudi Soma 17:55 Qur'an,
17:55 kitabu cha Qur'ani.
kitabu cha Qur'an. Tutafute kwanza ufunguzi alafu tuingie katika mada yenyewe.
Sawa sawa. 17:55 Qur'ani inasema,
Ndiyo.
na Mola wako anawajua sana watu waliomo katika mbingu na ardhi,
Mungu anawajua watu waliomo katika mbingu na ardhi.
na hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine.
Ndiyo. Tuliwapa ubora baadhi ya manabii kuliko wengine.
Kwa amali zao.
Tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine kwa amali zao,
Kuliko wengine. Zilizo bora zaidi kuliko za wenzao.
ambazo ziko bora zaidi kuliko za watu wengine. Manabii kila mtu alikuwa na amali yake, lakini wapo waliokuwa na amali bora kuliko wengine. Endelea.
Na Daudi tulimpa Zaburi.
Daudi kapewa nini?
Zaburi.
Qur'ani ndo inasema. Mungu anasema alimpa Daudi Zaburi.
Ndio.
Kwanza tunapata nafasi kama Waislamu ya kujua vitabu vilivyopita aliteremsha Mungu wetu.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Na ndio maana Qur'ani ikataja kwamba hivyo vitabu hivyo Mungu ndo kateremsha. Kwa hiyo Muislamu ana haki kudai Torati ya kwake, ana haki kudai Injili ya kwake, ana haki kudai Zaburi ni ya kwake, kwa sababu Mungu katika Qur'ani alisema ndo kaviteremsha.
Kwake. Teremka.
Sio sasa tuko pamoja?
Na kuelewa vizuri, tuko pamoja.
Sasa sheria hizi zinavyokuja katika ulimwengu zinakuja kutokana na umma ulivyo.
Ndio.
Watu wa Nuhu kulikuwa na sheria wanazo, lakini walipokuja taifa jengine zile sheria zikaachwa, Mungu akaleta kitu chengine. Alipokuja Daudi kikaja kitu chengine, alipokuja Musa kikaja kitu chengine, alipokuja Isa kikaja kitu chengine.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ndo tunarudi kwenye ibada yake, huwa anaamua yeye ibada muifanye vipi.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wa Musa wanaweza kufanya kitu fulani, lakini wakati wa Isa kitu kile kile Mungu akasema sikitaki.
Sawa sawa.
Kwa nini Sheikh Saidi Mungu afanye hivyo?
Kitu ambacho alikihalalisha kifanywe, lakini akasema hapa imefika wakati sasa hichi kiachwe kisifanywe, kifanywe hiki badala ya hiki.
Kwa nini?
Naweza kusema yeye ndo mpangaji wa kila kitu,
Yes. Na ibada ni ya kwake.
hawezi kujadiliwa.
Ibada ni ismu jamiu likulli ma yuhibbu Allahu wa yardahu. Mungu katika ibada zako hapati kitu. Anachotoka kuona we unatii vipi?
Apate kitu.
Anataka kuona wewe unatii vipi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anaweza mwaka huu kwa Musa akakwambia ni hivi, anataka aone, je, nikifanya hivi utanitii?
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Umeelewa sasa hapo?
Nimekuelewa kwa sababu kipengele na watu wengi wanadhani kwamba ukifanya kitu kwa ajili ya Mungu basi Mungu anapata kitu fulani, anafaidika. Kumbe ile ni katika hali ya Mungu kuangalia namna gani unatii kile anachokiamrisha.
Wewe unatii vipi? Anachokiamrisha. Kwa sababu yeye ndio bwana mkubwa, yeye ndio kila kitu, kakuumbia kila kitu na kakuumba, anataka akuone wewe unamtii vipi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo swala la kubadilisha namna sheria, huwezi kumuuliza kwa nini Musa ilikuwa hivi, kwa nini huku ilikuwa hivi. Hiyo mtaulizana nyinyi wanadamu, sio Allah. Mungu haulizwi, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka na yeye mwenye ndio ufalme wake na yeye ndio mwenye ibada yake, yeye ndio mwenye kila kitu chake. Wewe unaishi kwa kutaka yeye, bwana mkubwa, uishi kwa kutaka wewe. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu Mungu hajadiliwi kwa nini kafanya hivyo. Hakuna sababu ya kumjadili Mungu, kwa sababu si tunaishi kupitia yeye, tunafanya anavyotaka yeye.
Sawa sawa.
Nataka hivi fanya hivi, sitaki hivi fanya hivi. Hakuna sababu. Sio, umenipata?
Nimekupata vizuri.
Sasa sheria hizi huwa zinabadilika awamu kwa awamu.
Kwa mfano wakati wa Nuhu, ukisoma Mwanzo 9:1, Mungu alimwambia kila kitu kiendacho kitakuwa chakula chenu.
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Eh?
Nakuelewa vizuri.
Lakini wakati wa Musa akamwambia hiki kiliwe, hiki kisiliwe.
Kisiliwe.
Umenipata? Ana change zile sheria zake kwa namna mwenyewe anavyohitaji. Sasa wakati wa Musa walikuwa na sheria zao, wakati wa Isa walikuwa na sheria zao, na wakati wa Muhammadi Mungu katupa sheria zetu. Soma 5:48, tia nyama kidogo
Sawa. 5:48 kitabu cha Qur'ani kinasema.
cha Qur'an.
Hey, tunatia nyama. Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Muona Qur'ani hiyo? Tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyokuwa before Qur'an. Tumesoma Torati, Zaburi na Injili.
Na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyokaribiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Rudia kidogo, rudia tena hapo.
Na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Muona kazi ya Qur'an imekuja kuhukumu baina ya vitabu vilivyopita kwamba kuna mambo yameharibiwa na mambo yako salama.
Sawa.
Sijui umenipata? Kwa hiyo ukisoma ndani ya Bible kuna vitu vya ajabu utakutana navyo ambazo kiakili huwezi kukubali kwamba haya ni maandiko ya Mungu.
Ndio.
Sasa Mungu anasema kazi ya Qur'ani, hivyo vitabu kuna mengine yameharibiwa, mengine yamesalimika. Ipo mada yake tutakuja kuisema yaliyoharibiwa kwenye vitabu vile kale. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Endelea kidogo kwenye point.
Ndio. Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Endelea.
wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Endelea. Endelea.
Na kila umma katika nyinyi binadamu tumekujalia sheria yake na njia yake. Na kama Mwenyezi Mungu angalitaka angekufanyeni kundi moja la kumfuata au la kufuata. No, angekufanyeni kundi moja la kufuata sheria moja.
Natosha. Na kila umma katika nyinyi wanadamu. Umma ni zile zama za mtume anazokuja.
Ndio.
Mungu anasema tumejalia sheria zake na njia zake za ibada. Umeona hiyo maneno?
Ndio.
Kwa hiyo wakati wa Musa wana sheria zao na njia zao za ibada, wakati wa Isa wana sheria zao na njia zao za ibada, wakati wa Muhammad wana sheria zao na njia zao za ibada.
Za ibada. Za ibada. Na njia zao za ibada. Sawa.
Lakini wote watajengwa katika gurudumu moja linaloitwa Uislamu. Hujaelewa? Pamoja nikufungue kidogo. Njia za ibada zinakuwa tofauti, Sheikh Saidi. Au wataswali raka 2, au wataswali 4, au wataswali 6, au wataswali 10, namna Mungu alivyopanga. Lakini wote mtakuwa mmeshikamana katika dini inayoitwa Uislamu. Ibada zenu zitakuwa mnafanya katika gurudumu linaloitwa Uislamu, lakini ibada zile zitakuwa zina mgawanyiko wa kufanya, lakini dini tabaki kuwa ambayo ni Uislamu.
Moja. Islam.
Mfano, alipoingia madarakani Mzee Mwinyi Ruksa akiwa ndani ya chama cha CCM, alikuja na slogan inayosema ruksa, lakini chama CCM.
Ndio. CCM.
Alipokuja Mkapa wakati wa Mwinyi ulipoisha, Mkapa kaja na slogan yake, ukweli na uwazi, chama.
CCM.
Tumeelewana? Akaja Rais Jakaya Mrisho Kikwete baada Mkapa zama zake kupita, Kikwete akaja na slogan ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, chama CCM.
Ndio. CCM.
Akaja Magufuli baada ya Kikwete kuondoka, Magufuli naye akaja hapa kazi tu, chama CCM.
CCM.
Alipokuja Mama Samia, Yeye slogan yake sema kazi, chama, wote wapo katika chama cha CCM, lakini muundo wa slogan umebadilika.
Iendelee. CCM. Mm. Mm. Sawa sawa.
Elewa kidogo.
Nimekuelewa. Na hata sasa hapa unapata kuona hata ile kazi iendelee nayo inakuja kubadilishwa, inawekwa kazi na utu.
Umeona sasa itakuja muda kile kile chama kile CCM.
Lakini chama ndo kile kile CCM.
Kwa hiyo gurudumu ni lile lile la Uislamu, ila nabii anayekuja anakuja na slogan zake za ibada, lakini ndani ya gurudumu la Uislamu.
Mm. Mm. Islam.
Sheikh Said, umefunguka kidogo
Na kuelewa, yani hapo ndo nimekupata vizuri kabisa.
eh?
Mm.
Gari liendeshwa na madereva wawili daladala.
Mm.
Gari inafanya safari Mbagala kwenda Kawe. Aliyechukua pale Mbagala kituoni akasema, mimi sheria zangu wanafunzi hamtokalia viti, simama juu wote.
Mm. Mm. Ndo.
Wakasimama wakapisha watu wakubwa kukalia viti.
Mm.
Gari imetembea imefika uwanja wa Taifa, dereva kabadilika, akapanda dereva mwingine.
Mm.
Nyi wanafunzi mmesimama, mi sheria yangu kaeni kwenye
Mm. Kwenye kiti wale wengine wasimame.
viti. Wanafunzi wakakaa kwenye viti.
Mm.
Gari limebadilika.
Alijabadilika.
Kimebadilika nini?
Namna ya ukaaji tu, hao wanakaa wanasimama.
Kwa nini imebadilika hivyo?
Kila dereva ndo kapanga hivyo, ndo utaratibu wake.
Asante sana, ndo utaratibu wake.
Lakini safari ndio hiyo inakuelekea ni huko huko.
Hiyo hiyo uko na gari ndo na dini ndo hivyo hivyo, manabii wanavyokuja
Hilo hilo. Mm.
wanabaki kwenye gari linaloitwa Uislamu, lakini kila anayekuja kuliendesha lile gari Mungu anampa namna yake ya kuliendesha.
Mm. Ndio.
Unasemaje Saidi? Akili imeingia eh?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Nimekuelewa.
Umeelewa?
Eh.
Musa alipewa sheria 10, amri 10, lakini amri 10 zile alizipewa katika mbao.
Mm. Mm.
Kabla hajateremshiwa sheria kamili, alikuwa anaongozwa kwa zile amri 10.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Kabla hajafanyaje?
Hajapewa sheria kamili.
Hajashushiwa Torati kamili, alikuwa anaongozwa na zile amri 10 ambazo zilikuwa kwenye nini? Kwenye mbao. Nimchukua Biblia kidogo.
Tuzisome amri 10.
Hapana, kuna kitu kidogo tusome Kutoka 24:12.
Ndio.
Kitabu cha Kutoka 24:12.
Sawa sawa.
Kuna kitu kidogo 24:12.
Kitabu cha Kutoka 24:12.
12.
Ndio. Inasema, Bwana akamwambia Musa,
Mungu anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka,
njoo huku juu kwangu mlimani,
njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku.
uwe huku nami nitakupa mbao za mawe ile na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe.
Umeona maneno haya? Musa anaitwa aenda kupewa amri. Sheikh Said upo?
Ndiyo.
Anapewa amri 10 za muongozo wa mwanzo, alafu ndo akaja kupewa Torati yenyewe. Kwanza walitakiwa waishi katika amri, alafu ndo apewe Torati. Soma 36:16 hiyo hiyo Kutoka 16 hiyo hiyo Kutoka
36:16 Kutoka. Sawa sawa.
16.
36:16 Kutoka. Inasema, naye akaunganya mapazia matano mbalimbali na mapazia sita mbali. Kisha akafanya matanzi 50 katika upindo wa pazia lililo upande wa nje katika kile kiungo.
Ndio.
Naye akafanya matanzi 50 katika ncha ya pazia lililokuwa upande wa nje katika kiungo cha pili.
Ndio.
Kisha akafanya vifungo 50 vya saba.
Ndio.
Aiunganye ile hema pamoja ili iwe ile hema moja.
Hapana, nenda 32:16. Tumeenda mbali sana.
30, tumeenda mbali sana, ni kweli.
32:16. 16.
32:16 hii hapa. 32 16 inasema, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu.
Umeona hizo? Zile nini sasa?
Mbao
Ambao Mungu aliziandika amri ngapi? 10.
10.
Endelea.
Nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Ndiyo.
17 tunaendelea.
Inatosha. Nilikuwa nataka kuthibitisha kwamba sasa Musa akapewa zile mbao.
Ndio.
Kwa hiyo Musa alipopewa hizi amri 10, imekuwa shida kwa wale ambao wanaishi wanafuata hizo amri 10 kutuambia Waislamu, japo kuwa sio hoja ya msingi kwa sababu sisi hatuendeshwi na Musa. Umeelewa?
Ndio.
Sio hoja ya msingi kwa sababu Waislamu hawaendeshwi na mifumo ya Musa, ila Waislamu wanaendeshwa kwa mifumo ya Bwana Mtume Muhammad.
Ya msingi. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu ukizungumza hizi amri, emsoma Yohana 13:24. Yohana 13:24.
Ndio.
Tujaribu hiyo Yohana 13:24, kuna kitu kidogo tutajifunza, unakwenda mbali zaidi. Baada ya Luka unapata Yohana au Marko.
Ndio.
Sawa bwana.
Sawa sawa. Yohana 13:24.
13:24.
Yohana 13:24 inasema, basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitayemtowelea tonge na kumpa.
Ndio.
Akatolewa tonge, akalitwaa akampa Yuda.
Ngapi hiyo?
Hii aya sasa
Ya ngapi?
ya 27 sasa.
Aha.
Na baada ya hilo tonge sawa. Na baada ya hilo tonge Shetani alimwingia katika wale walioketi samani. Na baada ya hilo tonge Shetani alimwingia.
Ndio.
Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi.
Ndio.
Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo, kwa maana wengine walidhania kuwa Yuda hakuchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua tunavyohitaji.
Ndio. Ndio. Shuka, shuka, shuka mpaka 34 hapo.
Sawa, 34 hii hapa inasema, amri mpya nawapa,
Twende haraka haraka. Kaa hapo hapo, amri mpya.
nawapa.
Nini maana mpya, Sheikh Said?
Haikuwepo.
Kwa hiyo Yesu baada zile amri zile bado anaendeleza kutoa amri mpya.
Nyingine.
Sio umeelewa? Amri mpya.
Ndio, mpya.
Kwa hiyo Yesu anasema kwamba amri mpya nawapa. Kwa hiyo ina maana katika zile 10, Sheikh Saidi, kuna nyingine ambayo Yesu anasema zipo, ambazo katika utawala wa Nabii Isa alayhi salam kuna amri ambazo zimefanyaje, zimeongezeka.
Ndio.
Na zile 10 sio kwamba ndio kilikuwa Taurati yote, hapana. Taurati yote imejaa sheria, achana na zile 10 tu.
Ndio.
Zile waliishi nazo kipindi cha mwanzo wakati wanasubiriwa kupewa sheria kamili, waliishi na yale mambo 10.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini jambo la kwanza ambalo katika sheria hapo tukisoma katika hizo amri zao, japo kuwa Waislamu hatuishi kwa kanuni za Nabii Musa, Waislamu tunaishi kwa kanuni alizofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallam.
Ndio. Bwana sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kwa sababu inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa, tunataka tudondoe hizo 10 wanazozisema wao, kwani sisi hatuna Waislamu?
Musa. Sawa sawa.
Anza Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Kutoka 20 mstari wa kwanza inasema,
Ndio.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Sawa.
Usiwe Na miungu mingine ila mimi.
Anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa. Sheikh Saidi, wana wa Israeli walikaa utumwani kwa muda miaka 430.
Ndio.
Toka kipindi cha Yusufu kutoswa kisimani mpaka kuja kuokolewa mpaka kupelekwa Misri kuishi katika hazina ya Farao pale mpaka kuota zile ndoto, mpaka ile ndoto ilipotimia chakula, wana wa Israeli walitoka kule wakaja Misri kwa sababu ya kufuata chakula.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ndipo asili ya mwanzo wana wa Israeli kuishi pale Misri. Walikaa kwa muda wa miaka 430. Ndipo Musa alipoambiwa sasa awatoe awarudishe tena katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo Mungu anamkumbusha Musa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Ndio.
Usiwe na miungu mengine ila mimi. Anamkataza asifanye ibada kwa miungu mengine yoyote isipokuwa mfanyie yeye. Maneno haya katika Qur'ani kama amri ya kwanza unayapata 21 25 Qur'ani.
21 25 Qur'ani inasema.
25 Qur'ani. Ndiyo.
Haya. Katika amri ya kwanza tuliyoiona katika Biblia tunaipata katika Qur'ani.
21 25.
21 25 Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim.
20. Ndiyo. Ndiyo.
Na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote ila tulimfunulia ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila mimi, basi niabuduni.
Mbona sasa Mungu niabuduni? Mungu anamwambia Musa hakuna Mungu isipokuwa yeye. Mungu katika Qur'an anamwambia hakuna Mungu wa kufanyiwa ibada isipokuwa yeye, basi niabuduni.
Ndio.
Hii amri iliyoko kwa Musa kuambiwa Mungu mmoja, hata Mtume Muhammad aliambiwa Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Kul huwallahu ahadun, sema Mungu ni mmoja.
Ahad. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad Mungu ni mmoja.
Sallallahu alaihi
Musa naye anaambiwa na Mungu hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi, basi niabuduni.
wasallam.
Sijui umeelewa Sheikh Saidi.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anaonekana kwamba ni Mungu mmoja, na kwa mujibu wa Biblia bado tunapata kuwa Mungu ni mmoja.
Moja.
Amri ya kwanza tunaidondoa katika Qur'an.
Amri ya kwanza sawa sawa.
Amri ya pili ilikuwa ni nini?
Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndiyo. Sawa. Sawa. Sawa.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Wala hii ndio amri ya pili. Mungu anamkataza Musa asichonge sanamu, asiabudie chochote kilichoko juu mbinguni wala ardhini, bali amwabudie Mungu mwenyewe peke yako.
Ndio.
Hii sanamu hata Ibrahimu aliambiwaje kwenye Qur'ani 14:35 Qur'ani 35 Qur'ani.
Ndio. 14:35 Qur'ani.
Tunadondoa dondoa, ingawa sisi sio watu wa Musa.
Ndio.
Sijui unanielewa Sheikh Saidi. Sisi ni wafuasi wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, lakini tunataka tuwaonyeshe yaliyomo kule na huku yamo.
Sallallahu alayhi. Sawa sawa.
Aha.
14:35 kitabu cha Qur'ani inasema, nakumbukeni aliposema Ibrahim,
Ndiyo. Nakumbukeni aliposema Ibrahim, Mola wangu ujalie mji huu wa Maka uwe wa amani
Mola wangu ujalie mji huu wa Maka uwe wa amani na uniepushe mimi na wanangu
na uniepushe mimi na wanangu na kuabudu masanamu.
na kuabudu masanamu.
Ibrahimu ndani ya Qur'ani, Qur'ani inakataza kuabudia sanamu.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Na Biblia nayo imesema usiabudu nini? Sanamu. Qur'ani nayo usiabudu nini? Masanamu. Wala usione kitu kilichopo juu ya mbingu ukakisujudia. Soma 41:37 Qur'ani.
41:37 Qur'ani.
Tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi tuna dini Sheikh Saidi.
Ndio.
Nataka tuwaonyeshe sisi tuna Qur'ani.
Sawa sawa.
Nataka tuwaonyeshe sisi tuna Mtume Muhammad, na mitume haipingani.
Ndio.
37.
41:37 Qur'ani nasema, na katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Mungu anasema katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu
ni huku kupatikana usiku na mchana
ni kule kupatikana usiku na mchana na jua na mwezi.
na jua na mwezi. Basi msilisujudie jua wala mwezi,
Basi Mungu anasema msisujudie jua wala mwezi, bali natosha, msujudieni Mwenyezi Mungu.
bali msujudieni Mwenyezi Mungu.
Na Biblia inasema usione kitu kipo juu mbinguni ukakipenda ukakisujudia.
Ndio.
Mungu naye anakataza msisujudie chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri ya pili, Sheikh Saidi. Tunakwenda amri ya tatu, usilitaje bure nini?
Ndio. Jina la Bwana.
Yaani ukaapa ovyo kila kitu, wallahi haki ya Mungu, wallahi, ukawa unalitaja tu lile jina. Mungu naye alikataza kwenye kiapo 24:53 Qur'ani. Hawa Sheikh Saidi si tunao, hawatuambii kitu.
24:53.
Yaani hawa si Biblia yetu, Qur'ani yetu.
Allah.
Yaani hawana ujanja, hawafurukuti.
Ndio.
Labda waongeze maneno yao kwenye Biblia.
Injili yetu.
Yaani Torati, Zaburi, Injili ni vya kwetu.
Sawa sawa. Sawa.
Labda waongeze maneno yao kama Mungu alivyosema.
Ndio.
53 Qur'ani.
24:53 Qur'ani inasema, na wanaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Sawa. Kuna watu wanaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwa kiapo chao kikubwa ya kwamba
kwa kiapo chao kikubwa ya kwamba ukiwaamrisha kutoka kwenda vitani,
ukiwaamrisha kutoka kwenda vitani, bila shaka wataondoka, na wakisema msiape, utii wenu unajulikana.
bila shaka wataondoka wende. Sema, msiape, utii wenu unajulikana wa uongo tu.
Wa uongo tu. Neno kuapa Mungu anasema make wallahi wallahi wallahi, unataja taja lile jina la Mungu bure, usilitaje.
Usilitaje bila.
Ya ngapi Sheikh Said hiyo?
Ndio hiyo ya tatu.
Ya ngapi? Ya tatu hiyo. Twende ya nne.
Ya nne inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke itakase. Maneno haya katika Musa aliambiwa Sabato ni Jumamosi, kwamba yeye aitakase siku ya Sabato.
Ndio.
Lakini Luka 18:1 Yesu alipokuja akasema yapasa kumuomba Mungu siku zote.
Ndio.
Siku zote kumuomba Mungu, hakuna mapumziko.
Ndio.
Lakini Qur'ani ilipokuja ikatuambia sio Sabato, 62:9 Qur'ani.
62:9 kitabu cha Qur'ani inasema.
Kitabu cha Qur'ani. Sheikh Said, hawa wetu hawa Waislamu tu wenye wako mbali tuna dini yao.
Ndio.
9 Qur'ani.
62 kitabu cha Qur'ani aya 9 inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ndio. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
kisha natosha hiyo Ijumaa hiyo. Mungu anasema ya ngapi Sheikh Said hiyo?
Hiyo ya nne.
Ya nne. Twende ya tano. Ya tano inasemaje?
Sawa sawa.
Waheshimu
Ya tano inasema, waheshimu baba yako na mama yako siku zote, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uipayo.
Twende 10 na ngapi? 17:23 Qur'ani.
17
Kuwaheshimu wazazi 17:23 Qur'ani. 23 Qur'ani.
17:23 Qur'ani, Biblia imetuonyesha tuwaheshimu wazazi.
Qur'ani na amri ya tano hiyo anasema tuwaheshimu wazazi.
Ndiyo.
Twende kwenye Qur'ani 17:23 Qur'ani.
Sawa.
23 Qur'ani.
17:23 kitabu cha Qur'ani inasema, na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Ndiyo?
Ameagiza kuwafanyia wema mkubwa wazazi.
Naona Mungu anasema kuagiza kuwafanyia wema mkubwa wazazi.
Kama mmoja wao akifika uzee,
Kama mmoja akifika kwenye uzee na ndiyo, endelea.
naye yuko pamoja nawe, au wote wawili, basi usiwaambie hata
Nini? Hata usiwaambie.
wala usiwakemee, na usiseme nao kwa msemo wa heshima kabisa.
Usiwakemee na useme nao kwa msemo nao kwa wa heshima kabisa.
Na useme nao, kumradhi, nimesema na usiseme, na useme nao kwa msemo wa heshima kabisa.
Si ndio hiyo waheshimu baba na mama? Si ndio hiyo Qur'ani?
Tena hapa imesema hata ile neno
Usimfanyie.
bwana fulani njoo bwana nikutume dukani.
Hawana nini Sheikh Saidi, hawana kitu, yani hoja washaishiwa. Yani hawana cha kuhoji ndani ya Qur'ani. Sisi ndo wasomi wa hivi vitabu.
Ndio.
Nakwambia Sheikh Saidi, yani sisi ndo wasomi. Hiyo ni angapi Sheikh Saidi hiyo?
Hiyo ya tano imeenda.
Ya tano. Twende ya sita inasemaje?
Ya sita inasema usiue.
Usiue, si ndio hivyo? 651 Qur'ani soma. Hiyo usiue nayo tuone inakuwaje.
Katika Biblia amri ya sita inasema usiue. Katika Qur'ani tunasoma 651.
151 na moja. Mungu anasema
Qur'ani inasema 651 kitabu cha Qur'ani.
japo hatuongozwi na Biblia sisi, lakini tunataka tuwaonyeshe tu.
Zipo
Zipo.
651 kitabu cha Qur'ani inasema, sema waambie, njooni nikusomeeni yaliyokuharimishieni Mola wenu,
Ndio. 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 Sawa.
Na aliyokuamrisheni si yale ya uongo mnayojidai nyinyi kuwa Mungu amekuamrisheni, ya kwamba msimshirikishe na chochote.
Ndio. Sawa. Ndio. Aha. Msimshirikishe. Kwanza usimshirikishe na chochote.
Na wafanyieni wema wazazi wenu.
Yote unayapata yale 10 utakuja kuyapata hapa. Kule usimwabudu Mungu, usimshirikishe chochote, wafanyieni wema wazazi wenu, wala
Wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya umasikini.
usimuwaue watoto wenu kwa sababu ya umaskini. Endelee.
Sisi tutakupeni riziki nyinyi na wao pia.
Sisi ndio na wao pia.
Ndiyo.
Mungu anakataza kuwa, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Inaendelea, endelea.
Ndiyo, inaendelea. Wala msikaribie mambo maovu
Wala msikaribie mambo maovu yaliyo dhahiri na yaliyo ya siri,
yaliyo dhahiri na yaliyo ya siri. Wala msiue mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameharamisha.
wala msiue. Meharamishimisha. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu bil haqq. La ngapi Sheikh Said hilo?
Hiyo amri ya sita hiyo.
Ya sita hiyo. Twende ya saba.
Ya saba. Amri ya saba kwenye Biblia inasema usizini.
17:32 Qur'ani. Qur'ani.
Sheshafi, hivi mbona nikisema unapata hapo hapo tu?
Sasa misi 17:32 Qur'ani.
Sawa, 17:32 kitabu cha Qur'ani inasema
Kitabu cha Qur'ani. Ndio.
wala msikaribie zinaa.
Mungu anakataza na kule usifanyeje?
Zinaa. Usizini.
Imefanana haijafanana?
Imefanana.
Ya ngapi hiyo?
Ya saba hii imeenda.
Ya saba. Twende nyingine, hii ya saba.
Sawa. Amri ya saba katika amri ya nane katika Biblia inasema usiibe.
Jana ipi? 5:38 Qur'ani. 38 kitabu cha Qur'ani.
5:38 kitabu cha Qur'an inasema 5:38 kitabu cha Qur'ani inasema na mwizi mwanaume na mwizi mwanamke
Sawa. Naona Mungu anatoa sheria, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke,
ikateni mikono yao,
ikateni mikono yao.
malipo ya yale walioyatenda, yaliyoyachuma ndiyo adhabu.
Sawa. Adhabu. Mungu anasema usifanyeje sasa? Usiibe. Na ukiiba tukufanyeje?
Ibe. Kata mikono.
Manake ukikatwa mkono unakatazwa wewe usifanyeje? Kwa hiyo kiiba ni kitendo kibaya.
Usiibe. Baya. Sasa
Amri ya ngapi Sheikh Said hiyo?
hiyo ya nane imeenda.
Ya 8. Ya halafu ipi?
Ya tisa tunaenda. Inasema usimshuhudie jirani yako uongo.
2:10 Qur'ani isome.
2:10 Qur'ani inasema
Qur'ani. Ndio.
nyoyoni mwao mna maradhi
Mungu anasema nyoyoni mwao mna maradhi, na Mwenyezi Mungu amewazidishia maradhi kwa kuwa
na Mwenyezi Mungu amewazidishia maradhi, kwa kuwa kila siku yalikuwa yanaongezeka mambo mengine mengine
kila siku walikuwa wanaongeza mambo mengine mengine
ya Kiislamu na ya Kiislamu ya kuamini na ya kufanya na ya kuwaudhi kweli kweli, basi watakuwa adhabu
ya Kiislamu ya kuamini na ya kufanya na ya kuwaudhi kweli kweli, basi watapata adhabu iumizayo kwa sababu kule uongo.
iumizayo kwa sababu ya kule kusema kwao uongo.
Kwa hiyo ukisema uongo unapata nini? Adhabu. Ili usipate adhabu usiseme nini?
Uongo.
Uongo. Kwa maana hiyo uongo umekatazwa.
Ndio.
Maliza la mwisho Sheikh Said, tufunge kipindi tukasali.
Amri ya 10 inasema katika Biblia, usitamani nyumba ya jirani yako.
Ndio. Matamanio yamekatazwa. 4:135 Qur'ani. 135 Qur'ani. 5 kitabu cha Qur'ani.
4:135 kitabu cha Qur'ani. 35 kitabu cha Qur'ani.
35 kitabu cha Qur'ani.
Sawa. Inasema, enyi mlioamini,
Ndio. Enyi mlioamini,
kuweni kwenye kusimamisha uadilifu,
kuweni wenye kusimamisha uadilifu,
mtoao ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
mnaotoa ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
ijapokuwa ni juu ya nafsi zenu
ijapokuwa ni juu ya nafsi zenu
au juu ya wazazi wenu na jamaa zenu, akiwa tajiri au masikini.
au juu ya wazazi wenu na jamaa zenu, akiwa tajiri au maskini, wewe usitazame.
Wewe usitazame. Mwenyezi Mungu
Ndiyo,
Mwenyezi Mungu anawastahikia zaidi kuliko wewe.
endelea.
Basi msifuate matamanio.
Basi msifuate matamanio. Usitamani, msifuate matamanio.
Ndio. Ndio.
Mungu kafunga amri ya 10. Wanataka amri gani nyingi? Japo kuwa hatuongozwi na Musa, tunataka tuwachambulie tuwae maneno yenu kuyavunja vunja. Waislamu hamna amri 10, tunazo, sio 10, tunazo hata kibao. Amri ziko nyingi, hata Yesu mwenyewe aliongeza amri mpya.
Na amri 10 zilikuwa wakati wa mwanzo Musa kabla hajapewa sheria alikuwa anaongozwa na zile amri 10.
Ndio.
Alivyokuja kupewa Torati zikawa amri nyingi zimekaa ndani yake. Na ndio maana ukisema kitabu cha Walawi kuna sehemu pale mtu akitokwa na damu sheria yake iweje. Kwa hiyo zikawapewa sheria nyingi, hakuishi tena daima kwa hizi sheria 10 peke yake, lakini aliishi na amri nyingine nyingi sana sana sana.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mimi nikwambie Uislamu umekamilika. Na sisi tunaupigania Uislamu kwa hali na mali.
Ndio.
Ila tuwaombe tu Waislamu wachangie dini yao.
Sawa sawa.
Mahitaji ya uchangiaji wa dini bado yanahitajika. Tuna safari za kwenda vijijini, nguvu inatoka kwao. Tuna safari za kuhitaji kamera, majuzo, misaafu. Tunakwenda vijijini huko, watu wanataka misaafu, wanataka majuzo. Kuna mahala wanataka wajengewe madrasa, kuna mahala wanatakiwa wajenge. Mimi nimepigiwa simu asubuhi leo Mtwara na mtu kanitumia kabisa video, anasema shehe, hiyo madrasa unayoiona ni hiyo hapo, lakini tumekwama shimo la choo. Wallahi machozi yalinitoka. Nawauliza shingapi, wananiambia 250,000 shimo litakuwa lishakamilika. Mimi nitapata wapi 250,000? Maisha yangu tia mchuzi pangu pakafu. Kwa hiyo nawaambia Waislamu, anayetaka hiyo namba nimpe na video zake atamtumia, lakini aende akawachimbie lile shimo la choo, wanafunzi wanapata tabu wa madrasa. Lakini zipo madrasa zimekuja hapa zinataka kuwezekewa juu, wana gharama zao zipo, watu waone tu wapeleke. Wengine wanataka tu milango zipo. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote cha kheri mkikitanguliza mtakikuta mbele ya Mungu. Sheikh Saidi, pambaneni kwa sababu ya akhira yenu. Tuache kupambana kwa sababu ya dunia yetu. Dunia ina miaka michache tutakayoishi, tutakufa, lakini akhira khalidina fiha abada, milele na milele na milele.
Aba.
Kwa nini tunahadaika na miaka 60? Kwa nini tunahadaika na miaka 55 wakati tumeletwa duniani kufanya yaliyo bora ili kutafuta maisha mema kule tunapokwenda? Jiulize, babako alishaondoka duniani, mamako alishaondoka duniani, kaka yako alishaondoka duniani, bibi yako alishaondoka duniani, babu yako, na wewe miaka 30 mbele itakuja itasomwa historia yako, na wewe ulikuwepo katika dunia, lakini sasa hivi umefanya safari ya kuelekea akhera.
Ndio.
Nini cha kufanya? Tujitoe kwa ajili ya Mungu. Tujitoe kwa ajili ya Mungu. Una gari 10, je, una gari moja la kufikia akhera? Una nyumba 10, ushatengeneza nyumba moja kufikia akhera? Jibu bado. Nini cha kufanya? Tupambanie dini ya Mungu. Kama tulivyosema jana, tuna safari baada ya wiki 2.
Ni kweli.
Lakini safari hiyo itaenda au isiende inategemea Waislamu wenyewe. Zile sadaka zao, gharama zao za kupita vijijini, kuwalingania watu, kufanyaje, ndizo tunazokihitaji kutoka kwao. Tuna shida na kamera, spika, maiki, vyote tuna shida navyo ili tuendelee kufanya kazi ya dawa. Hawa maswali yao tuachieni sisi. Nyi tupeni kile ambacho sisi tunataka. Mimi kila siku nawaambia Waislamu, hiki kichwa changu Sheikh Saidi wasikifanye kifikirie mambo mengine. Mimi natamani kichwa changu kiwe kinafikiria dini tu, dini tu, dini tu. Yaani mimi wanipe kazi Sheikh Shafi, wewe pambana nao, unachotaka sisi tutakupa.
Wakutume tufanye kazi.
Wanitume tu vile, fanya kazi alafu waone mimi kazi nitakavyoifanya. Usafiri tunasafiri vipi? Gharama za uendeshaji tumetangaza hapa tunahitaji karibia milioni 3 ili tuweze kusurvive kwenda vijijini. Wenzetu wanawahi huko wanartadisha watu.
Ndio.
Si tumekaa Dar es Salaam tunagombania maulidi, itima, kalamu. Waislamu wanadhamini mipira, mambo mengine ya kijinga yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo tuwaambie Waislamu warudi kwa Mwenyezi Mungu, hawajachelewa, ili tukapambanie dini ya Allah.
Sawa sawa. Waislamu, rudini katika dini ya Mwenyezi Mungu na hamkuchelewa. Usijione hapo ulipofika sasa, kwa kuwa tayari ushatoa na ushadhamini vitu ambavyo havina maana na vitakufaidisha hapa hapa duniani. Kwa Mungu hakuna lolote. Basi ni muda wako sasa, ama tunaweza kusema tumia muda huu kuanzia hivi sasa kuungana na sisi katika kuwezesha safari hizi ama majambo haya ya dawa katika hali zile ambazo huko vijijini kushaharibiwa. Hii yote tumekuwa tukifanya hizi harambee kwenu kila wakati, lakini shekhe akiwa anarudia kuomba na bado hakuna mrejesho mzuri. Mbaya zaidi, wanatokea wale watu wa kusilimu na wanasilimu kweli, wanakuwa Waislamu, lakini hawana mwendelezo wa kufundishwa dini ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo shekhe ama kundi zima ama timu nzima ya Ustadh Shafii Online TV inavyokwenda vijijini kufanya dawa, baada ya kusilimu hakuna madrasa kule, hakuna majuzu kule, hakuna misafu kule, hakuna walimu kule wanaosomesha elimu ya dini.
Hakuna.
Sasa tunahitaji support, tunahitaji nguvu yenu katika kuliwezesha hili.
Na kitu ambacho kikiwa kinaombwa sana itafika hatua itazoeleka kuwa ndio tabia yetu. Tufanye jukumu hili tulitekeleze kwa pamoja, ili nyinyi muweze kuona hii kazi namna shekhe anavyoifanya. Tusiongee sana. Shekhe, tupate neno la mwisho kuwashukuru.
Mimi nawashukuru Waislamu kwa vile ambayo tumejitolea, na Waislamu wachache maskini ndio wanaofanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Mtu anaweza kutumia 20,000, 25, 30, ndio hali yake ambayo Mungu kampa.
Sawa sawa.
Anatakiwa aombee dua, aombewe dua ili Mungu ampe ili aweze kutoa kingi zaidi.
Sawa sawa.
Kile kidogo alichokuwa nacho tunapokea. Kidogo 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 tutapokea ili tuendelee. Kuna watu wanahitaji sana namba zangu. Mimi binafsi namba zangu za WhatsApp ni 0716 74 74 59.
0716 74 74 59.
0716
0716 74 74 59.
74 74 59. Hiyo utanipata mimi mwenyewe, lakini namba za ofisi ni hizo hapo chini ambazo zinapita.
Sawa sawa.
Ukiwaambia vijana na shida na Sheikh Shafi, wataniletea simu na nitazungumza na wewe. Shime alaikum wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah.
Tajidu.
Chochote cha kheri ukikitanguliza hupotezi, utakikuta mbele ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Wazazi wetu wametangulia, tuwatolee sadaka za majuzu, tuwatolee sadaka za misaafu, tuwatolee sadaka za kununua vyombo, ili kila kinaposomwa herufi moja watapata thawabu 10 mpaka siku ya Kiyama.
Ndio.
Sheikh Said.
Sawa sawa. Niwashukuru kwa kututazama na kutufuatilia kupitia channel hii ya Ustadh Shafii Online TV. Kama pale awali ya mada yetu ilikuwa inasema amri 10 ambazo zinapatikana katika Biblia, lakini pia kupitia kitabu kitukufu kwa maana ya Qur'ani. Lakini vile vile tumeona katika Biblia kukiwa kunaonyeshwa zipo zaidi ya 10, kwa maana kuna zile mpya ambazo zimepatikana kupitia hiyo Biblia, lakini shekhe amezieleza na kuweza kuziangalia moja mpaka ya mwisho, na kupitia kitabu cha Qur'ani pia amebainisha na tuweze kuziona. Lakini haya mambo hayapatikani kwingineko isipokuwa channel hii ya Ustadh Shafii Online TV. Ukiwa wewe ndo wa kwanza ama mgeni kupitia channel hii, basi uweze kusubscribe channel hii na uweze kulike na kucomment, kushare, uwe wa kwanza kuweza kupata matukio ambayo yanapatikana katika channel hii. Langu jina naitwa Saidi Abdallah, nyuma kamera nilikuwa na ndugu yangu Makonde Juma. Wa alaikum salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.